Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jana Mheshimiwa Heche hapa alizungumza kwamba serikali hii ya awamu ya tano imewatenga watu wa Mara. Dada yangu naye hapa sasa hivi Esther Bulaya amezungumza jana. Leo dada yangu Esther Matiko naye amezungumza. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, hatujatenga. Serikali ya awamu hii ya tano imefanya kazi kubwa sana. Ukaenda pale Musoma, wanaosema kwamba tumeutenga mkoa wa Mara, tumetekeleza mradi wa bilioni 45 wananchi wa Mara wa Musoma waweze kupata maji. Leo dada yangu Esther Matiko, mimi nilifika katika jimbo lako wala haukuwepo. Mradi ulikuwa ukisuasua wa Gamasala, tulichukua hatua, mradi umekamilika. Sasa hivi tunakwenda kwenye pressure test. Hivi tufanye nini? Mwenyezi Mungu awape nini? Au awape donda mfukuze nzi? Dada yangu Esther Bulaya, tulikuwa na mradi wa miaka zaidi ya 11, hata mimi sikusoma. Mradi leo ule umekamilika, watu wanapata maji. Sasa hivi tunatengeneza chujio. Mheshimiwa Spika, nataka niseme mala ya shukuru nasi mala ya shukuru wa asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kubeza kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kubeza kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu. Mheshimiwa Spika, rais kama Dr. John Pombe Magufuli hapatikani kila mahali, hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie. Nataka niwaambie kwa takwimu, tangu programu ya maendeleo ya sekta ya maji tumeweza kutekeleza miradi 2450 kwa maana ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Rais Dr. John Pombe Magufuli peke yake ameweza kutekeleza miradi 1423. Mnataka afanye nini? Tuna miradi 652 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, kwa kuanzishwa tu kwa RUWASA tumeaminiwa na mashirika mbalimbali ya maendeleo, tumepata bilioni 119 kwa ajili ya halmashauri 86 ikiwemo katika mkoa huo wa Mara, katika zaidi ya halmashauri 86 kwenda kutekeleza wizara katika ya maji. Ninachotaka kukisema Mheshimiwa Waziri, na nataka niwaambie wataalamu pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitambi au kidevu chako, si miradi ya maji. Tutakushughulikia ipasavyo. Mheshimiwa Spika, sisi kama viongozi wa wizara tutaendelea kufanya kazi na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nataka nikutie moyo Mheshimiwa Spika, seeing is believing, kuona ni kuamini. Leo nenda Arusha, zaidi ya mradi wa bilioni 520 tunatekeleza. Mheshimiwa Spika, nenda Tabora, zaidi ya bilioni 600 mradi umekamilika, wananchi wameanza kuyatumia maji. Mheshimiwa Spika, nenda Longido, mradi wa bilioni 16 umekamilika, unatakiwa kufunguliwa. Mheshimiwa Spika, nenda Igunga, mradi wa bilioni 24 Igunga Kasaka, Iganga Kasaka, leo watu wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, nikutie moyo waziri wangu, baba wewe unafanya kazi kubwa sana. Nikutie moyo katibu mkuu na wakurugenzi, tumefukuza wahandisi wa maji 98 katika wizara yetu ya maji. Tulikuwa na wahandisi wababaishaji, leo wanafanya hivi, kesho hivi, mpaka ilifikia hatua tukawaambia hivi, nyinyi mngekuwa madaktari si mngeua watu wengi. Lakini serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili ya kusimamia, na Mheshimiwa Rais ametuamini, hiyo kazi tunaiweza, tutaifanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Lakini